Now, before we get into film, allow me to get into fashion and design. And if you were tuned in last week, remember we had Stevo Simple Boy among us last week, and he came in dressed in these looks that were just, eh, nani amekuvalisha hizi nguo, Stevo, by the way? Yeah, and we promised to find the designer. And yes, we have gotten him. And our next guest is him. He goes by the name Kenyan Raw. He is a fashion designer and stylist. Kenya Raw, what's up?
Yeah. What's up?
Uko fiti?
Ko poa.
Yes, naona umekuja ukirepresent your brand vile inafaa.
Vile inafaa.
By the way, vile nimesema jina yako Kenya Raw, one of the directors up there anauliza mbona si Kenya SmackDown?
Yeah. Ni Kenyan raw juu unajua most of the materials natumia ni raw from Kenya, zinapatikana Kenya.
Ni Raw. Okinyi, your age is showing. Mambo ya Raw, SmackDown, Gen Z hatujui by the way. All right, so Kenya Raw, welcome to the show.
Thank you.
Uko fiti?
Niko poa.
Mambo yake ya styling na designing ilianza lini?
Okay, nilianza 7 years ago.
Nini ilifanya uingie into it?
First of all, nilisoma textile KU, fashion and designing. So after kumaliza KU ndio sasa nikaanza kuifanya kama business sasa.
Okay, I'll just cut you short kidogo. Mic yangu iko na shida kidogo, so DJ, give us some music as they sort that. All right, Unique, the DJ is ensuring that we're keeping warm. I hope that you are actually keeping warm back at home or wherever it is that you're watching us from. Well, we have Kenya Raw with us. I had already introduced him. He is a fashion designer and stylist. Kenya Raw, before we took a break, ulikuwa unaniambia like where that love for fashion ilianzia. Umesema ulianza 7 years ago.
Okay, yeah, after nimemaliza shule KU ndio sasa nikaanza kufanya fashion kama biashara sasa. Unaona?
Na kufanya fashion kama biashara inalipa? Is it working?
Vibaya sana, inalipa vibaya sana.
How is it like?
Iko poa, like it's all about being unique na creative. Ukishakuwa unique na creative utakuwa unapata ma customers from out country tena hapa Kenya hivyo tu.
Yeah. Can you get into your look? Just tell me, what are you wearing? Like, tuanze tu kwenye unataka kuanzia, unielezee.
Oh, okay. The look, chini nimevaa Timberland, alafu pant inaitwa ni upcycle customized denim pant, alafu juu ni Gucci jacket.
Tumeanzia huku chini. Haya. Okay.
So zote ni mimi ndo nimeunda, kiatu pekee ndio nimenunua.
Ngoja, umesema zote ni wewe umeunda. So hii umesema you've upcycled it. For someone who, yeah.
Yeah, hizi ni different materials from different jeans. Nikachukua nikaweka pamoja, nikaosha, nikakaa nayo kwa machine, nikatengeneza hii pant.
Yeah.
Jacket pia ni the same, nilinunua hii from local market. It's a Gucci material.
Yeah. Yeah, you said it's Gucci. So how is it that ni wewe umeitengeneza and Gucci is a brand that...
Yeah, but the material is called, hii ni material ya Gucci.
Okay.
Yeah. So nikaiunda na ikakuwa hii jacket sasa. So jackets ni Gucci, ni material ni Gucci.
Oh. Okay. So you got the material, the Gucci material, and then now you made it by yourself.
Yeah. Yeah.
So you hand stitch or how do you go about it?
Nashona tu na machine.
Yeah. Okay. So your style is a bit unique, as you've mentioned, kwa sababu when I look at some of the people that you've dressed, even if we take the example of Steve-O, who was here last week with the look that he had on, like it's a bit different. It's not something you will see every day. Ni look utaona and then you're like, ai, e, you know? So let's get into that.
Oh, first of all, unajua naweza sema matailors ni wengi, si ndio?
Yeah.
Lakini sasa ili upate like ufike point unadai, lazima ukuwe unique. That's the reason why I'm not a normal tailor. Mi naongeza creativity yangu juu fashion ni kitu nimesoma, nimefanya research, najua kitu nafaa kufanya ili nishike audience, ili like tusikue the same na watu wengine. That's the reason why unaona vitu nashona, mi nazishona different. Juu sitaki nikae the same na mtu.
Unataka kitu ita capture attention from the word go, mtu ashindwe, hey, nguo.
Kitu yangu tu pekee, nataka kitu tukisimama hata watu 10,000 msee anaweza ni notice katikati ya hao watu wote.
Yeah. Na inspiration yako huwa inatoka wapi? Like before utengeneze luku, ukae useme natengeneza hii leo, like
Okay, before nitengeneze luku, first of all, na sketch, nikiwa free na sketch Naweza sketch kitu nataka kuunda. Nikisha sketch, natafuta materials na zicollect pamoja. Juu mi nafanya upcycle na recycle, nazieka pamoja. Kama kuna yenye si safi naweza osha, ni iron, nieke pamoja. Then sasa time ya kushona nitakuwa na follow hiyo sketch yangu, then outcome inakuja.
Yeah. Have you also made the hat yourself? Ama hiyo?
No. Yeah, the hat nilinunua, but this part mi ndio nimeongeza.
Yeah.
Yeah.
Kuna nguo zenye tu unanunuanga alafu unavaa tu vile iko, ama lazima tu ifanye kitu?
Siwezi nunua nguo na nivae hivyo. Unajua mi ni designer, so sitaki, like siwezi vaa design ya mtu. Kama si kiatu siwezi vaa anything yenye ya msee. Yeah.
Lazima ukuwe umeput your katouch.
Mbona nivae ya msee venye iko na mi pia nimesoma niko na. Then most of the time sipendagi kuvaa vitu za watu, like sipendagi kununua nguo, maybe ninunue material nitengeneze. Maybe kama niko na customer ako na kitu kama pant, but anataka ni customize, so natumia idea yangu namundia, lakini zangu zenye navaa most of them ni materials nanunua then nazishona.
Okay. Unique, unaweza taka kukuwa dressed one of these days? Ama wewe unaogopa kukaa unique na jina yako already umeshasema unique.
Yeah, of course. Maybe one question is I ask, ushaikutana na nguo mahali msee amevaa akasema hii nguo nikipewa naweza modify niifanye nikae style fulani?
Sana sana. Hata kuna zingine unajua mi naendaga kwa fashion events na nikiona vitu au ma designers wanafanya, like naonaga ni kama kuna katouch fulani nikiongeza kwa hiyo nguo ita pop up, like itakuwa kitu ingine very different.
So stand out mbaya.
Juu actually hapa tumezoea msee akivaa suti na nguo ya African then aende mahali sasa hiyo amevaa. Unaona? Si hiyo ndo watu wanajua.
Hiyo ndo luku yetu sana sana though.
Sasa hapo kwa suti ndo tunataka tutaongelelea hapo.
Okay. Na bado hata kitu kaa suti bado nashona, lakini hizo nashona na order. Lazima unipe order juu mimi sitakagi kushona kitu na kanayo kwa store. Nataka nashona ikienda. So something like suit, unajua si kitu kila msee anavaa, iko na watu wake.
Yeah. Yeah.
So siwezi shona suti na niweke kwa store. But unaona kama hizi nimevaa, hizi ni kama hot cake. Juu unaona ni streetwear but naifanya in high fashion way. Hizi ni vitu like wasee wanapenda kuvaa in daily life.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Okay, in daily life, I don't know, because I don't think on a daily basis I will just see people with, unique looking, crazy looking things.
Yeah.
When you look at this look of mine, unge tweak nini?
Yeah. Hii look, first of all,
Unge tweak nini?
hii pant haingekuwa plain.
Ehe. Ndiko imepiga viraka za materials.
Secondly, venye umeivaa iko sawa, but ndani ningeongeza kitu kaa nguo iko na kola, niongeze kitu kaa tai juu.
Oh, ningeonge, aha.
Juu already uko na coat. Kiatu iko sawa, nywele iko sawa.
Yeah.
Like uko sawa. Kila kitu iko sawa.
You're trying to be nice, but anyway, I know. I'm a stylist as well. Ule wa tu chini ya maji. But anyway, so ungeniongezea kitu ya kola, kitu iko na kola kinda, halafu na tie.
Ningeko kitu iko na kola na tai, ama kama si ya tai ni kitu ya kola but na unbutton nini moja, then hiyo chain inakuwa ndani, then na tuck in.
I think next time tajaribu kuvaa hivyo tuone. Tuone vile itakuwa. So like how long does it take you to do your thing? Like for example, these pants, you've done your magic on it.
Yeah.
How long did it take you?
So unajua mi I'm a professional designer. So pant kaa hii nilichukua kitu kaa 2 days kuiunda. Yeah.
2 days.
2 days. Na hiyo inapatikana nisha sketch. So na follow tu ile sketch yangu nikishona.
So a whole 2 days we umeamua tu ni hii luku leo, so umeikalia chini and you
Si at the whole day, maybe kitu kaa nishone kitu kaa 4 hours, nifanye vitu zangu kiasi, alafu kesho yake tena 4 hours nimalize pant.
Yeah. Na sasa msee akitaka kubuy kama hii ni how much?
Hii pant nikiuzia msee anauza around 75.
7,500.
Yeah.
Wow. Yeah, because you've put in the work.
Yeah, na creativity hii hautapata anywhere.
Yeah.
Maybe mtu akitaka maybe mimi ndio nimundie.
Ndio, huwezi pata kila mahali.
Focus, you are not naambiwa kwa masikio ati hebu arudie hiyo 75 ni how much really? Like, is it 700? Is it?
7500 for this pant.
Yes. You've had him. Yeah.
But keeping in mind is like unatengeneza like 8 hours.
Yeah.
Yeah, 8 hours na hiyo do, hata hiyo do.
It's a lot of
It's a lot of time, bana.
Kwanza nitaangalia kwanza mwenye namuuzia. Kama ni mtu wa nje, siwezi uzia 75, maybe ni kule ka 25K hivi.
Pia kuna venye Okay. Have you sold this clothes?
Mingi sana. Mi most of the time business nafanya ni za nje.
Nice.
Niko na customers wangu wako Dubai, alafu niko na mmoja ako China. So yeye ananipega. Niko na moja tena ako Netherlands. So ya Netherlands, shop yenye anafanya ina deal na leather, vitu za leather pekee. So ananipega order za manguo za leather namshonea, alafu tunatuma na DHL zikienda huko. Netherlands pia the same, but Netherlands yeye anavaa vitu kaa hizi, like shop yake ni ya custom made outfits, yeah.
Yeah, so ni mtu ako na shop huko, like a fashion shop, but anachukua vitu kutoka kwako.
Ako na shop huko, fashion shop. Yeah.
Yeah, so you're good. Wewe uko na clientele yako.
Yeah.
So mwenye analalamika 75 ni nyingi, you are not the client.
So kitu nilikuwa nataka nifanye, unajua Wakenya wengi hawajaelewa hii story bado.
Yeah.
Na najua with the time watakuwa wanaelewa kitu ina happen.
Yeah.
Juu tukitembea kwa street, for example Nairobi, ukienda Nairobi kitu kaa on Sunday, venye utaona street, hata mtu kama mimi designer huwa naboeka saa zingine juu unaona like wase wako the same. Watu wanaenda wananunua zile manguo za boutique
Yeah.
Kenya uniform.
wamevaa. So unapata unatembea umevaa nguo, hata before ufike kitu kaa 2 minutes hivi unapatana na msee mwingine amevaa the same same thing umevaa.
Wakenya uniform. Napatana na twin wako.
So kitu hao watu hawajui ni moja, unaona most of the shops huku wanachukua hizi vitu Uganda ama Tanzania na wanachukua kwa the same person, so manguo zinakuja the same na wanapeleka kwa maduka. So like tuko the same, like we are not unique.
Yeah. I can only imagine as a fashion designer and stylist, ukiwa tu unatembea kwa njia, si unakasirikanga sana mara mingi?
Sana juu maybe
Like unaangalia huku unaona, sasa hii ni nini? Ai, ai, ai.
sometime naweza chukua time mingi sana ili nifike penye niko, niseme ma weekends, juu umejua weekends kuna ma content creators nini, like watu wanataka picha, watu wanauliza kama wanaweza pata hii, like ni kitu hawajaelewa, hawajazoea, but wanaipenda. So I think the more nitakuwa naifanya, the more itakuwa inajulikana.
Yeah.
And by now niko na matailors watu kaa sita nafunza. So I think wakishajua kushona vizuri, tutakuwa tuna produce vitu mingi.
Yeah.
Yeah.
And maybe what do we need to do as Kenya, that's the fashion industry of the country, to get to a point where watu wanavaa nguo zetu? Because I think we still have a long way to go whereby we are wearing our own. Mimi saizi kusema kweli sijavaa any Kenyan brand, right? So what do we need to do to get to a point where we are wearing more of our own?
Vitu tunafaa kufanya, first of all, I think government inafaa kuintroduce kitu kaa fashion week. Tuseme kuna tunaweka tu ma weekends moja, tunaweka hata inakuwa Nairobi Fashion Week.
There is a Nairobi Fashion Week.
So wachana na hizi ni zile za kuweka kwa nyumba, ma designers wanakuja.
Kunayo. Bro, si kwa nyumba. There's a Nairobi Fashion Week. It's a big event that inafanyikanga yearly. But maybe we need more of those.
So tunafaa kuweka hiyo story na Nairobi Fashion Week.
Yeah.
So designers wanakuja na vitu wameunda, then tunazitoa kwa street, si ati tunakuja kwa hall watu wana showcase.
Okay. Nakuget.
Tunaenda kwa street, like watu wanakuwa familiarized na hizi vitu tunafanya, watu wanaona venye vitu zinakaa. So ili next time akipata kitu kaa hiyo kwa shop, ni kitu anaonaga, anaenda ananunua. Alafu kitu ingine tena, tusipende sana kununua nguo nje, juu hizi vitu zote tuko na hizi raw materials hapa, si ndio? Hizi raw materials bado tunaweza shona tuzitumie. Mtu kama mimi, mi kwanza sipendi nikiona environment ikichafuka juu ya manguo zimedropiwa kila mahali. Juu hizi manguo tunaweza recycle, tuziweke zikuwe safi, alafu tushone. Venye nimeunda hii sahi, unaweza jua hii ni kitu ilikuwa imetupwa? Huwezi jua.
Yeah.
So I think tukizoea vitu kaa hizo, Ita introduce watu kwa vitu kaa hizi. Hatutakuwa tuna spend do kununua brands za nje, tutakuwa tunatumia our own.
Yeah, tukuwe na Yeah.
Yeah.
So we have more shows than is in a showcase our own designers.
Yes, juu hizi brands za nje wanatupia vitu fake na tunajiona like wase wakiona venye Wakenya wanavaa, I think unaonaga hata social media wasanii wengine wakicomplain sijui Kenya wajui fashion nini, juu tunapewa vitu fake huko nje ndio tuna introduce huku tunavaa.
Yeah, when you have this.
Na hata hapa Kenya bado tuko na madesigners wabaya wanaweza unda the same thing but kwa kitu legit yenye si kitu fake.
And also maybe the cost. Juu pia unajua mtu kutoa 75 for a trouser. Is it also maybe something that can be done, maybe zikuwe a bit? I'm trying to speak for the common mwananchi like myself.
Okay, like nikisema 75 si ati nguo zote zinauzwa from your price.
Yeah.
Mi personally nafanya na naweza unda nguo according to mfuko ya msee. Maybe uniambie saa hii uko na kitu ka 1500 ama 2K unataka pant.
Okay.
Ya nakaa chini na kuundia pant ya 2K na kupea.
Yeah.
Yeah.
So it's not just fixed that sijui trouser zako zote ni 75, so that tusifukuze pia clients.
Hapana, sio fixed, sio fixed, sio. Yeah.
Wajue tu when they come to you, you can work with their budget. Bora tu ni budget pia iko na maana pia, because considering the work that you're putting in. All right, so you dress Stevo Simple Boy?
Yeah, Steve Simple Boy.
And who else are you dressing? Who else have you dressed?
I think right now I've worked with around 80% of Kenyan artists.
80%. That's almost everyone.
Yeah. So Steve Simple Boy, I think Steve Simple Boy kwangu ni international artist. Ni venye hakuwa amepata msee anaweza mshika amuonyeshe venye anafaa kufanya hizi vitu. So, unaona? So mi ni international designer, niliona Stevo alikuja kwangu nimsaidie kama designer, like nikuwe designer wake. Mimi nilikubali juu napenda ngoma zake, nikakubali kumsaidia. Na I think hii time kidogo tumework na Stevo, I think mmeona vitu amefanya. And right now nikikwambia ako na mashow nje, anaenda Qatar, akirudi anarudi Dubai juu ya hizo story tunafanya, unaona. Yeah. Tena nimework na BN, nimework nayo, nimework na Rayvanny TZ plus artist wengi, lakini Kenya nimework na kwanza artist wa Arbantone karibu wote. Sija.
Yeah, I think I see most of their music videos. Kuna nguo tu utaona useme ule ni Kenya Raw amemdress, right?
All of them, I've worked with all of them, yeah.
Yeah.
Kunazo their videos.
Kuna ziko mingi.
Yeah.
A lot.
And I work also with models. I have models, brand yangu niko na models kama 30 yenye nikishaunda nguo every week tunaenda kwa street, tuna showcase, tunapiga short video na post. Yeah.
All right. So you're doing good for yourself. At least that shows that your name is out there. So how do you go about working with them? Do they come to you? Do you reach out to them? Ama huwa inakuwaje?
For example, models wanakujaga Instagram yangu, wanani inbox kama wanaweza work na mimi. Na mjamii napenda wasee wakigrow. Mi siwezi kataa, nakubali tu tuna work. So long as tushaelewana venye tutakuwa tuna work, tuna work tu hivyo. Wasanii pia, unaona ukiona kwa bio yangu ya Instagram niko na business number hapo. So msanii akitaka video shoot ana call hiyo number na ananipata, alafu tunapiga shughuli bado.
Kwa hivyo they reach out to you. Now they've been reaching out to you na wakikuja kwako wanakuambia concept yenye wako nayo, ama wanakaa mtu like Kenya Raw, mimi nataka nguo.
Yeah, they reach out to me.
That's it.
Okay, huwa napewa mood board.
Okay.
Kuna mood board ya video shoot. So I think wanaleta mood board na song. So mi ndo najua venye hii song inahitaji nguo type gani.
Yeah.
Juu si song zote unaweza fanya streetwear. Yeah. So nikishaangalia mood board ndio najua hii nguo, hii song nafaa kuvalisha msanii hii nguo, hii nguo, hii nguo. Yeah.
Wow. That needs a lot of creativity. Juu pia huwezi nitengenezea kenye utatengenezea ule kwa video shoot yake.
Yeah.
So you need to be creative all the times.
And actually nilikuwa invited Paris Fashion Week, but story na visa iliniangusha.
For real?
Yeah.
You are invited to go showcase?
Nilikuwa invited, yeah, kwanza nilipewa models kama 15.
Wow.
But sasa story na visa iliniangusha, so but I'm hoping for the best next time.
Oh. That's unfortunate because that's such a big stage. It's the biggest actually runway.
Yeah, ninge present Kenya by the way Paris Fashion Week this year.
Runway.
There's next year, usijali.
But visa iliniangusha.
Utasort tu, alafu next year you'll go. That's a very huge platform. I didn't know you were to go to Paris Fashion Week. Actually, nilikuwa nikuulize, like, are you aiming the Paris Fashion Weeks, the Milan Fashion Weeks? Kumbe already they called you. So did they give you a call? Did they reach out?
Walini inbox Instagram. Okay, niko na mamodels wengi, nimekuwa na mamodels wengi. Wengi wao walishaenda Paris, like walichukuliwa na agencies za nje. So I think hata wao wakiendaga huko kuna venye bado wananisell, unaona?
Okay.
Eh. So niko na mamodels huko wenye nilikuwa nikitrain, but walishaenda huko, wako Paris already.
When the time is right, you'll go. Probably next year.
Yeah.
Yeah, I hope that visa situation itakuwa sorted. Now, what does your day look like as a fashion designer? What does your day look like?
Okay, kwa kuvaa or kwa
No, in terms of your day, how you go through your day. So umeamka and then you do this and then there's this and then
Okay, okay, as a fashion designer, me personally, nikiamka, the first thing wanafanya naomba. Nikishaomba, naangalia timetable yangu kama niko na any meeting or anything I'm supposed to do. Naenda kama iko, nakaa chini nafanya tu research about fashion. Mi ni msee, hii ni kitu napenda sana. Juu hii ndio nakulia, mi hii ndio kazi yangu. Yeah. So naomba, naangalia timetable yangu hivyo.
You do your research, nini nini, kama uko na vitu za kushona una stitch and whatnot.
Nashona.
All right, that's really, really good. So what's the future looking like for Kenya Raw? What are you envisioning for the brand Kenya Raw?
International. Hata saa hii nikiunda naangalia huko, ndio maana nilifaa kwenda Paris internationally.
Yeah.
Like nataka niinue Kenya. Hiyo ndio dream yangu by the way, nataka one day Kenya iwekwe kwa map. Kuna designer anatoka Kenya, ndio hii ana showcase nchi za nje. Hiyo ndio inakuwaga dream yangu kubwa sana. That's the reason why me naundaga like I can make anything.
Okay.
Yeah, mi naweza fanya anything.
Yeah.
For example, uliona nguo fulani niliundiaga Steve ya madoli.
Like nguo alafu iko na madoli mingi.
Ndio. So I can make anything.
Yeah.
Juu naona like hii brand iko internationally.
Yeah. Okay. So for someone who would love to get what you make, as the designer that you are, where do they find you?
First of all, ukitaka kuona procedure yenye nafanya unaweza nitembelea store yangu iko hapo Fedha. Niko na store hapo penye huwa nashona. Or ukitaka kubuy nguo unani inbox Instagram, niko na business number hapo kwa bio. Unani inbox, tunapiga biashara.
Okay. So kwa kila social media handle ni Kenya Raw.
Kenyan_raw, RAW.
Okay. All right.
Yeah.
Thank you so much for coming through to the show. All the very best.
Thank you.
And we really hope to see that Paris Fashion Week gig getting along, like coming through, like wewe ukiwa huko and representing Kenya.
Thank you. I'm really praying for that.
All right, all the best. That was Kenya Raw. Yeah, you can see him right there on your screens. He is a Kenyan fashion designer and fashion stylist who has been in this fashion game for the last 7 years. He has been doing this for 7 years, so he has the experience. He's actually gone to school for this. Si ati ameamka tu leo akaamua, uh-uh. He's gone to school. He went to Kenya, you mentioned Kenyatta University?
Yeah.
Yes, he went to Kenyatta University to learn this, so he knows his stuff. So please give him business. Let's start supporting our fashion designers. We are taking a short musical break. We'll be back in a bit.